Muda wetu tunakimbia, tuna watoto hapa wachawi. Tuna akina dada hapa wachawi. Muda wetu tunaenda mbio mbio. Aya, hebu tuanze hapa. Jina lako nani?
Esther France.
Sikiliza, jina lako nani?
Esther France. Esther France.
Esther Flazi, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kweli nyawe yani ntura nintumikishwa konka yani omukwiza kugoba n'okukwatwa bakabantumire kuhiga mchungaji Diki ni amakanisa gona nkana agazungukire akasigire mchunga ekanisa ya mchungaji Diki kinagobire kikakiri ekiro kirimansi
Dike Wangai.
cha Babara ndiyo kinagobireho kaba nyine esimba aha rubazu nyine n'enzoka.
Kanani cha Mabara. Wene Simba. Enjoka.
Kinagobireho babanza kusaba aho tukaza yabanza ibada yegisine eno kyamazire kwegyesine eno hariho ndizo bakamba mweta Pius nawe akaba anansere bamutoire Freemason kiyabandize kusaba omuchungaji mbanza kumutumira esirani nyenyosha nti nintumira mchungaji esirani nzimukwata nimtumira nzimukwata kyonka mchungaji nawe nene nkasanga aine amaani kinasangira aine amaani nintuma nti nimpuranka emikono yasasa nintuma nti mpura emikono yasasa kinamazire
Dickson yuko wapi? Yohana, Dickson Yohana, Dickson nani? Sasa huyu alikwenda kumroga huyu, amezunguka kwenye makanisa yote amemaliza, akaenda Kanani Bible Church cha Babara. Ndio mchungaji wetu pale. Alipoenda kumroga huyu alikuwa na simba pembeni za kichawi na nyoka. Sasa wakati anaombea watu alienda Freemason kwa wapone, huyu naye anarusha. Wao au akiomba huyu naye anafanya nini? Yaani anafanya hivi anarusha. Yaani ukifanya hivi linakuja bomu, unafanya nini? Unamrushia mchungaji. Wewe ukiambiwa rusha uvunje, unakaa unaweka mikono mfukoni, ni msarabu. Lakini hao wanaweza kurusha. Wewe huwezi kurusha, huwezi kukanyaga, ni mstaarabu. Huwezi kubomoa, huwezi kukupasua. Hawa wanapasua. Wanafanya hivi, wanarusha. Sasa aliporusha anashangaa, anasema mchungaji ana nguvu sana. Nikirusha mikono yake kirudi inauma. Aya, genderera.
mbwenu kinabire nintumi yani nyakubabire bantumire bakabagizire muteke ndushe yani ki yani aho kinkuba nindusha nti nasaba amani ngawa amani ngawa kako barya nagenderera narekeraho nahura nko turo twamukwata yaza nko mucyumba kakuja tikanze omucyumba nze kusaba itwe ntuba twatanguriye twamukwasire takugaruka kusaba awe simba yaza iguru y'ensimba yamutwara tukantwenda tumukore ekitebe kyokusuntamira
Aha. Anasema akirusha hivi anamdhofisha mchungaji. Anapodhofisha usingizi unamkamata, analegea legea pale, anasema ngoja niende chumbani, niende kwenye ofisi. Niende kwenye ofisi. Anashikwa na usingizi, akienda huko chumbani anashikwa na usingizi, hatimaye akienda chumbani simba zinakuwa zimeshatangulia. Akienda kule anashikwa na usingizi, wanamweka juu ya simba, wanampeleka aende kuwa kiti cha wachawi huko kuzimu. Aha, genderera. Mbona kaka oromtwara mumuti omunankegi mtwara nkai
tumutwara omu kikao kiitu.
ekikao na abani nazoka ni wenene, alafu okumkanisa msigayoki
Yani abari ekipicha
epicha yonka inyo muntu mwamtoire.
ntuba twamutwire mbwenu nyawaho njaribisha ngenderera ni kukora kona kona nkambasa ngumamu aguma nasaba nasaba nasaba
Kwa ogumamu nko mshirika.
nokwekoma ekitambara nkizanye komera omu mutwe basi
Ngoja kidogo. Mnasikia? Anakuwemo kanisani kama mshirika lakini ametumwa. Anasema na kitambaa anafunga kichwani vizuri tu.
Lakini anakuwa amekuja kumtarget mchungaji. Mchungaji anadhoofika. Wewe umekaa unadhani una washirika, kumbe una nini? Una wachawi. Na ndio maana leo ufunuo umekuja jamani, mnadhoofika, kazi haziendi. Ni hao hapa. Mshirika huyu leo ndio shetani kamtoka, kaamua kusema ukweli. Noikanamu nko mshirika.
Kikara mundi nk'omushirika yagendera kusaba ogu Pius kare yatowe irinzi n'ebindi ebyatoire nkareba n'efunguo mbe nyawa esimba ngigumisa aha rubazu rwanje n'enzoka enyetorora nenzunguka amazire kunzunguka mbwe mpura nk'amaani gawa nanye ngira ati si kwa nini ntarokoka nkareka ebe bya shetani ubwo nareba yakiza ogwo wa firimasoni nanye niza kubasa kunkiza. Basi mbaza ati kyonka si kaninguze ba nakugendera kinakurokoka ngendera kugiguza anga. Omutumishi omwe angambira ati nogiguza noguza ebirimu koramara wahiga ebyashara ebindi ebitari by'amarwa wakora. Kyonka we niyo yanje nubwo nabire nimbagambira ngo manserekera aha mutima kwamba yani nyekore narokoka ngume nimuhiga mbone oku ndamufanikisha. Kweri nkagumamu mchungaji akateka ejitihada yo kunsabira yani akantusitama omu ofiisi nambaza nimugambira omukanda goona okutukukora kyonka aho ningenderera kutuma esirari wenene ningendera kutuma akanansabira tinakatetema akanansabira ti eni tinakuyumbaho nakache n'okugwa nkaba ntakagwa. Akasaba yasaba nkamaramu nk'omwezi nk'ewiki nk'ishatu akyasaba ntakarwire. Yani
Amen. Msikilizaji wangu, anachozungumza mama huyu anasema kazi yake kwenye kanisa ilikuwa ni kumtafuta mchungaji, kumdhoofisha. Akiendelea kuwemo karibu miezi kadhaa akiwa na simba wake na nyoka amemzunguka. Anaendelea kuomba ushauri kwa mchungaji ofisini na kadhalika. Mchungaji anamwombea, anasema hajawahi kuanguka. Muda wote huo yupo anamwombea lakini haanguki. Anajaribu kuomba ushauri huku anatuma mishale na kutuma mabomu na kutuma nini ofisini kwake kwa imani. Yaani hawa wanafanya hivyo wanarusha, wanafanya hivyo wanarusha kwa imani. Kwa hiyo anaendelea kuwemo, lakini ni mchawi ametumwa na kikosi chake cha nyinyi hebu mshike jirani yao, wewe sio mchawi hapa. Aha. Mbwenu kurugao bikagenda vita mpaka kugoba.
Kuruga mpaka n'okugoba mbwe kiabire ekiro kindi kyansabire nkagwa epicha eiza engambira ati kwamba mchungaji kara yakurema ohigemu abatumishi mukaaga biine amaani ab'okumusemba obe niwo watureetera. Basi nabo abatumishi mukaaga bakaba barimu mbahiga kabisa ndeba n'abafanikisha kyonka omutima ogundi gungambira ati wapi nsaba mbagambira ati kyonka si kumwayenda omutumishi abatumishi ba wenene ngira ati nyine imani mchungaji ninza kumubasa mube murinzireho mpora mpora. Basi mbona aho nyenda nko kubanza kubakwepa babanza kungamba ati si kwa nini otukwepa bangambira ati si agano tokurimanya baka yani yagano rikaba kindabaasi nokuraruka nanga nkatoa abantu mukaaga kafara nanga nkafa nigwo magano gange.
Aha. Anasema wakati yumo mule akawa anaendelea kudhoofika yeye. Yule anamshinda. Wakamwambia sasa utafutie watu 6 ndani ya kanisa wasaidizi wake ili watoe ao badala ya yeye. Huyu akasema hapana, mimi mchungaji nitamweza. Wakamwambia lakini kumbuka agano letu ni kwamba usitoe siri. Ukitoa siri ama utakuwa kichaa ama utaweuka ama utakufa. Kwa hiyo akawa bado anaendelea kuwemo kanisani kutimiza agano lao, siri yao. Mchawi yote hawezi kutoa siri mpaka awe ameokoka. Kama hajaokoka hawezi kutoa siri zao. Kwa hiyo akaendelea kuwemo, wakamwambia kumbuka agano letu. Ehe.
Basi aho ngumaho ngira ati nyawe ninza kubaasa kyonka aho mpura weza byancukiza nguma mchungaji kagumire nasaba nanyegyesa nasaba nanyegyesa.
Banzo kakankubuze kidogo. Ukana utunza?
Na utunta na warara.
Itwe tukaba nitugendera aha simba.
Asimba.
Anzo kandi noemereraho yani ekaba eri nk'efarasi.
Nke farasi negenda. Haya, huyo alikuwa anapanda simba anatembea usiku kokote unakotaka mbaluri kwenda nogenda. Na utumie muda ki?
Daka yani kama daka, yani nko kuruga nka atita kuzagoba kyababaro witu.
Nakachwanta pasi.
Mba nagobere. Yani nanga kwemerera nti omuhanda. Kwemera nti nkayerekea inkuza mara moja mba nagobere.
Namba wako vile. Anasema kufika anakoenda akifanya tu hivi dakika moja ameshafika anakoenda. Kwa hiyo ukikaa juu ya nyoka anakupeleka.
Ndio.
Ukikaa juu ya simba Unaenda.
naenda.
Kwa hiyo ukabano noroga abantu mbalimbali. Nolie nyama.
Tukanturia.
Alikuwa anakula nyama za watu ana mbwenu mkaba mzikaranga mziokianga mzichemshanga mliambi mlia zikali zibisi.
Tukaba ntuchumba yaba ari omwana nturya ntumumaraho kyonka ari omuntu mukuru nitubagana buri omwe natwara omu familia yawe nene.
Alikuwa anakula nyama kama mtoto mdogo wanamla wanamaliza. Kama mtu mzima kama huyu bwana hapa wanagawana, kila mtu anachukua kipande anapeleka kwenye familia yake, anaenda kutunza kulia huko kwao. Kwa hiyo zikaanzi nuranga zisharara zikabanza
Zikanzinura
zilikuwa tamu anasema. Kwa hiyo ukakola mulimo nkemiaka ingai?
Kweli nyawo kuza kwemanya. Yani nyemanyire nimbikora.
Ukauli.
Kinamazire nanye tena nasa naza kuhiga emari nayehunga naza Buganda kwiga emari nayo nene yaba nkeji yinabire ndimu nabanza kwata Abatanzania nimbatwara Buganda mbaza kurima bamara kurima n'ekiboko babarekura bataha n'Abatanzania niko.
Haya. Anasema amekuwa mchawi tangu utoto wake. Tangu amejijua tu amekuwa akiingia kwenye biashara za uchawi. Akawa anaenda Uganda kwenye makanisa huko, anachukua Watanzania kuwapeleka Uganda wakalime. Akimaliza kulima na wachapa fimbo wote viboko viboko, wanarudi Tanzania. Kwa hiyo ukaana na ubatesa kweli?
Sasa nkani mbatesa
Na ubachumite mboko.
kubatera yani nosote yani nyowe ninye nabire ndi nyampara yani ekikosi n'ekyabachawa abandi nabo mbaba bariho kwayo mbepa bamara kurima yani ziriya nanke simba enzoka zikuba zabareta mbaripa amahera obusafiri mbaburipira bamara twabatera ebiboko twabarekura bataha.
Alikuwa anapeleka zile simba, ndio ilikuwa safari yao. Huyo alikuwa nyapara na wachawi wenzake. Wakipeleka kule msukule, wakaenda kulima, wanalipwa. Wakishamaliza kulipwa wale wanatandikwa fimbo, wanarudi huku. Kwa hiyo mbaba tena magezi kabisa.
Wapi? Wemba ukikutukubiya kunuya okwiba kuba bari mbabina amagezi kwa sababu nomutera nataka ati kweri wanyita nsabo nsasire kyonka ko kumara wamurekura yagaruka omunsi yawe nene yani yagaruka kwa mfano yanyamira akagaruka aha kitanda takakitekereza kwamba abantu nayehurira yani ari kubi aremigwe nasasa buri ngingo kyonka atakamanya kwamba yani nabandi esehemu egi n'egi.
Anasema akiwa Tanzania anampeleka, akimchapa anajisikia anaomba hata msamaha, jamani umeniumiza. Lakini baada ya kufanya shughuli ile kule akarudi kitandani, hajui chochote, amesahau, kumbukumbu zote zinafutika, hajui kama ila hajui chochote, ila anachoona ni maumivu tu, mimi kila kiungo kimechoka kila mahali. Kumbe alikuwa analima na kutandikwa viboko huko aliko. Mbwenu oromuli kubatera tibena nkojo timukusigaho nkojo
Kusigaho omukojo.
Enkojo alama.
Yani enkozo ninko kuba yani waba ntuza kwiyaho kwa mfano inemu nkakaimani nosaba yani kwa mfano nkawo mu kanisa harimu nkabatendea kazi mbakora emirimo ya Mukama Mbwenu nkabo nibo tukuba ntuhiga, mbwenu ko kuza kumuya aha kitanda osanga aine amaani. Aho tubanza kuvutana nawe nene tumutumire esiraha, tumutumire esiraha, ntumuya aha kitanda naiteera ahansi, twamara twamuteeka aho n'okusanga asubukire nanga yagira eharama aha kuguru.
Ndio. Yule aliyeokoka na kaimani kidogo, kuna ushindani kumchukua. Kwa hiyo unavutana vutana naye, unavutana vutana naye, wanamtumia simba, nyoka, mwisho anadhoofika, anadondoka chini. Ndio utakuta ukiamka asubuhi una alama fulani, una hali fulani kwenye miguu au kwenye kichwa au shingo, kwa sababu ulikuwa unashindana na wao wasikupeleke. Lakini hao wa kawaida hawa ni kuswaga tu na viboko wanaenda. Unaitwa
Nyetwa Esther France.
Esther Blaya France.
France.
Mbwenu warokoka
Narokokire.
wabirekere kabisa.
Nabirekire n'ebinabire nyine byona nka yani buri mwenda gwanje gukagwine echata. Nyonka yani mbire ndi Marikia, mbire mbanyeta enjo
Angel
ko mbire nyine echati, yani nye mbire ndi mukuru wabo ati.
alikuwa kiongozi wao, anaitwa Angel Malkia, majina yote ya kwake. Alikuwa yeye ndio kiongozi wa vitu hivyo vya kuloga watu, kuleta shida za watu na kadhalika. Na sasa anasema ameviacha. Labda umekuwa ukiua watu, ulishaua.
Sana ahi nabire ninza kuzwekwe enyota awaho niho nayizireho.
Ukaita bantu bangahe?
Nkitomu.
Ukaitoma bakakuwa nyota iyo kubanza urugendera kwita mbako ya kabiri.
Yani kinamazire niya omwe aho nagambe eje yani nochagua enafasi yoranokora konka baza kupandisha yani abwa Marikia kibido banzo sesa obwamba wamara nosaba ogundi omurimo. Kwa hiyo omurimo gwanje gunasabire ogunabire ninyenda kandi ninyenda ogw'okureeta abantu nkatesa bakarima kibooko bakataaha.
Anasema shughuli yake ukitaka kupanda ngazi lazima umwage damu. Aliwahi kumwaga damu ya watu akapandishwa cheo, na unachagua kazi unayotaka kufanya. Yeye alikuwa amechagua kuwatesa watu, kuwalimisha, alafu kuwapiga fimbo na kuwarudisha, kuwaswaga kama ng'ombe. Ndio kazi aliyokuwa nayo. Mbwenu abali nyama ababere mbakweta malikie bakialio
Bakyariyo.
sababu kuondera
Kwena hati mbampondera mbantu hati narokokire, yani kinamaze narokoka byona babyose, yani byona ebimbire nyine. Kwena nanye hati mbandoga nk'abandi, na hati mbantumire esiraha.
Mbakutumire simba iwe. Esimba zikagyai? Esimba zawe zikagyai?
Esimba no, yani esimba zikagarukayo, enzoka zagarukayo. Basi mbwenu aho hati nibantumire esiraha nanye nk'abandi tubire nti
Nawe nambore mbakuiga mbakuchumite kiboko.
tibakuncumita kibooko rabuda nibampambanisha mchungaji kwamba ndekure ngarukeyo, mbamanya kwamba ntekigwe. Mbamanya ntekigwe, kwa hiyo mbampambanisha.
Mbakumanya kwamba akakuteka. Kwamba ikala mbakuigiriza kusudi ogaruke. Iwe nogiro otao
Akweri nyawe ninsaba ninchoma ninfunga n'amaombi, yani kinagire kubanza kufunga kazama ga siku tatu naza mu ga siku mbiri, aga siku nne agagitubire ntwenda kuza mtu kwiza kishao kachumbira mchungaji kinachumbire bone ne barashamo mbazi kibarasizemo mbazi mchungaji ntuza kuzamo arya nanyendya basi n'abandi ababire bariho chonka yani kitwagire nyesa ntugazamo agasiku nne mchungaji abanza kutakata enzoko munda ndibwo munda ndikubi nanye nkabandi kubi, yani nanye nkabirya nkabandi kubi nkatahamo nanye nyine enzara mchungaji nataka nanye nintaka, yani kiyatakire tindagambire naguma nyesize aguma nasaba mbyanga nasaba naja chonka ati kwa jina la Yesu ati kama wataki nifanye kazi ya Mungu nitaifanya.
nomba choma kwa jina.
Ogenya wendi kubi kina kitu ajenzirire eibada ekitengo kinkwata mpurira nk'embeho yansheshera Ngamba tinyenda kuza nyimuka, tinyenda kuza kwota omusana. Mchungaji aja tusitamawo ayana amazabau akaya naelekea omusana.
Kidogo. Iwe kabana uchumbira mchungaji.
Yani ekiro ekyo tubire yani twabire mkabandi omugwire kibyansumbuiwe nza kanisa mbone ekiro ekyo yani mbire nabire nko mutende akazi nkupokea nkabarwire mbone ekiro ekyo tuchumba turya bwigoro maki twachumbira aho nabo barasama omushare yabo.
Bazi umbitoke umbia kulya. Nyweno mshwago wakwatwe ibunda na kwatwe ibunda. Anasema alikuwa mtendakazi ameshazoea zoea pale, mwisho akawa anampikia mchungaji chakula. Alipompikia mchungaji chakula, wale wa kikundi chake cha zamani kikarusha modawa mule kwenye chakula. Basi baada ya kula hawa wakawa na hali mbaya sana. Mchungaji ana hali mbaya, tumbo, huyu naye tumbo. Hali ikawa ngumu, wanakemea havitaki kutoka. Mchungaji akawa anasema sasa kama mtaki nifanye kazi ya Mungu basi, lakini nitaifanya kwa imani. Wakawa na maumivu na mateso kwa sababu wale walirusha dawa za kuwaua, ingawa hawakufanikiwa kuwaua, ila waliteseka. Aha. Kwa hiyo okana ogenda chababara yonka ni kaisho yona na yembe na nkaina kayanga.
Okohona nkanarabireyo yani nkaba ntine shonga yona yona. Tariho n'owabire nansabira ati kwamba yankwata nkaninza n'amazabau nimpoya nimbaje tare shonga inabire nimbona chonka kinizira na Buganda nkaba ninza mu kanisa ninsaba nituoya nitumara ntuta chonka kinagora mchungaji Diki nakwata yani kabure byanje byangumira.
Anasema Uganda huko anakuwa anaingia kwenye makanisa anaimba na hana chochote kinachomdhuru, anaimba, anahudumu madhabahuni, anafanya vitu vyote. Hakuna kilichokuwa kinamshika, kinamtetemesha wala kumvuruga. Lakini alipoingia kwenye kanisa letu kule Shababara, basi moja kwa moja akawa ameshikwa, hali yake ikawa mbaya sana, akashindwa kuhimili kishindo na moto ulioko mahali pale. Am I clear? Niko sawa sawa? Aha. Hebu niambie labda mwisho kabisa, muda sio rafiki sana. Saa ngapi sasa? 3:30, eh? Zipo? Haya, zungumza.
Niongee machache kuhusiana na dada huyu. Nipende labda kuongea na wachungaji.
Katisha katisha muda wetu sio rafiki.
Upande wa wachungaji, mtumishi unatutuma kwenye kazi, tunakwenda tu ulera, lakini hatujui tunaenda kufanya nini. Lakini kwa ufupi, pambano la huyu dada alikuwa jepesi. Mpaka hivyo unavyonisikia na kwama hivyo koo ni kazi iliyoko mbele. Lakini kwa ufupi nilipambana na huyu dada takriban kama wiki tatu akiwa bado yuko kazini, mimi wala simfahamu. Lakini alikuwa na silaha nyingi. Anasema hata bila kuambiwa, kama angenitizama hivi usoni na muoje, unasikia kama unapigwa stroke, unashambuliwa, mwili mzima unaisha nguvu. Lakini wakati huo akiwa na act kwamba nataka kuokoka, niokokeje mambo ya namna, lakini wakati huo anatuma silaha. Kwenye ulimi wake kulikuwemo silaha, kwenye mboni ya macho kulikuwemo silaha, lakini pia mikononi, kama angekuwa labda unaongea naye akafanya hivi, unasikia wote mwili mzima unapigwa shoti. Mpaka nilifika wakati nikana toka madhabahuni ofisini, namwambia nyanyuka twende nikwambie. Nampeleka kanisani, piga magoti, sema nilikuwa nataka kuongea na wewe kwanza, sema piga magoti kwanza. Naanza kuomba. Ndani ya wiki kama mbili namuombea maombi ya fujo, wala dada adondoki, bado yuko kazini. Wakati wengine kanisani hakuna mgonjwa ambaye angeletwa pale, nikaomba akiwa na nguvu za giza asidondoke chini. Nikashindwa kuelewa huyu mtu ana silaha za namna gani. Mwisho mwisho karibia siku ya wiki ya tatu nilimuona Mungu, dada anadondoka chini. Lakini mara ya kwanza alipodondoka chini, nahisi ndio baadhi ya kamba zilikatika, akaanza kutoa siri zake alivyotumwa kuja pale Chababara. Maana kila tunapoomba anasema Anasema kule mambo yao yanaharibika na shughuli yao ni ina maana ni askari, kwa ni askari. Shughuli yao ni kuhakikisha wanaondoa wachungaji wa namna. Lakini pili, mchungaji yule ambaye ni wa Rwensinga aliyeonekana ameingia kwenye swala la ukahaba, si kufumaniwa na dada yule akafukuzwa yule wa kwanza, anafahamu historia yake, walihusika hawa. Na kufanya mambo ya mafupi ni vita kwa ufupi. Alifika wakati silaha zote zikaribika, simba akaribika, alikuja na pete mbili akazirusha kushoto na kulia, zile pete nikazikamata. Alafu vile vile akaelekezwa kwamba atatafuta watu sita baada ya kupambana mimi ikashindikana. Watu sita akiwapata hao ndio wapelekwe ili nguvu ya kwangu ishe, maana yeye anasema maana nguvu ya mchungaji ni watenda kazi. Nilikuwa nahubiri, nikiwa nahubiri nashangaa wale watenda kazi wanasinzia, lakini napewa ufunuo kwamba hapa kuna nguvu za giza, na waamsha, tunaanza kushindana. Hatimaye akasema ni mimi nilikuwa natuma hiyo nguvu. Alikuwa akilala hivi kwenye kiti, kwenye vibenchi hivi, akikuangaliza hivi ndani, basi hauna nguvu. Akiamka anasema chini kwa chini, anainama chini kwenye benchi akifanya hivi hivi, tayari mchungaji unaanza kuboronga uji au hubiri tena ulichokuwa umeimaanisha, kazi inaishia pale. Ni mtambo, ila namshukuru Mungu kwamba kapona. Saizi vita nilionayo amekabidhi vyote, tumevichoma nguo zake, kila kitu alichotoka nacho kwao kimechomwa. Vita saizi nilionayo, amefika wakati unapomwona hivi ameolewa, lakini anasema wana silaha. Kwa mfano ni bibi harusi anakwenda kufunga ndoa na bwana harusi, wana uwezo wa kukutupia silaha, anaingia kwenye buridi mwanamke, wanampeleka hospitali, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ndoa hiyo inaharibika. Hiyo ndio shughuli yao. Baada ya muda ameshakombolewa, kapona kabisa, wakaanza naye kumtumia silaha. Wakati anapotegeshea kuja kanisani ndio anamtumia ile silaha, wakati ni mjamzito. Nikawa naomba zile damu zinakoma, silaha hiyo nimeshinda nayo mpaka ikaisha. Kwa hiyo saa hizi yani wanamtumia silaha, wamekwenda mpaka Kigoma, si wapi, Arusha, na mambo mengi ya kuongea, ni story ndefu. Kwa hiyo saa hizi wanachopambana nacho ni yeye wamrudishe. Na wakati mwingine napokuwa naomba, tangu walivyoanza kumtafuta yeye, akidondoka chini pepo anaongea anasema, mchungaji waachie mtoto wetu, umemteka, huyo ni askari wetu. Kwa hiyo ina maana saizi wanamtumia hizi silaha wamroge ashinde. Wamefika wakati akanambia kwamba kuna wakati nitaomba akidondoka chini atapoteza maisha, alafu polisi watanikamata, nitaelezea kwa nini amefia kanisani. Na mimi nikawa nikiomba, na mimi nikawa ninaomba, nabatilisha ile mauti, ninabatilisha mikataba ambayo alimwaganisha kwamba endapo kama akitoa siri atakuwa mweu, aiza kufa au watamtuma alete kafara watano. Lakini kwa ufupi ni kwamba dada huyu hatua alionayo kaishapona, ila sasa waliotuma wadogo zake wawili wakaja kwao kumwangalia kama kutembea vitoto, kumbe wamevituma silaha. Anatoka toka nje, anazunguka, anahisi ni vitoto kama hivyo vidogo hivyo, kumbe na vyenyewe vimetumwa, vikabeba nguo zake baadhi za ndani, vikabeba nguo za nje, vikaenda nazo. Kumbe zile nguo alivyozipeleka wakazifanyia kafara na nini, kwa hiyo wanamvuta kutumia ile nguo, kutumia zile nguo. Kwa hiyo anaroga kutumia zile nguo, kuna silaha ambazo anazituma kwake. Sasa siku moja tukawa tuna maombi ya siku tatu. Nimewaandaa tutakuwa tuna maombi ya siku tatu, mtakuja kulala kanisani, yeye, mume wake na baadhi ya watenda kazi. Siku hiyo nikawa nimeaga, nimeenda nyumbani, ninarudi kwamba nitarudi jioni. Hasa nilivyorudi akawa wamepika chakula, wameandaa chakula. Kwa hiyo nilivyokuja wakapakua chakula, nikashiriki na mume wake na baadhi ya watenda kazi. Asubuhi yake tunaingia kwenye maombi ya siku tatu. Sasa kumbe wakati anapika kule mitambo yao, wazee wanaona kwamba kuna kitu ameandaa, wakatega dawa. Kwa hiyo hajui iliingiaje dawa. Sasa ajabu, asubuhi niliamka nikakuta sina kitu tumboni, na sokotwa tumbo, niko nyanga nyanga. Wote tuliokuwa nao wote na sokotwa tumbo isipokuwa mume wake tu peke yake. Ila nikagundua kwamba kuna silaha itakuwa imetumwa. Sasa akasema nataka kutoka nje, kumbe walimtumia homa, akaanza kutetemeka. Akasema najisikia kutoka nje. Kumbe wakati naendelea naomba nafundisha humo, moto ukamzuru, Wanamuita kwamba atoke nje. Roho Mungu akaniambia hapana, rudi ndani. Nikamwambia kaa hapo. Sema nataka kwenda. Sema kaa hapo. Alipokaa muda wa maombezi ukafika sasa. Nilivyoanza kuomba akadondoka chini. Mapepo kaanza kuongea kwamba mchungaji umenishinda, mimi ni bibi yake, nilikufa niko Uganda, kwa hiyo ni mzimu wangu, nilikuwa nimekuja, yote umeyaua, niliamua kuja mimi mwenyewe na nini, simba akaitaka inda hasira. Akasema nimegundua kumbe hapa sitapaweza. Kwa hiyo sasa nilikuwa wakati mwanangu anapikia watu chakula, kwa hiyo watenda kazi, aliisha kuwa mtenda kazi, anaonekana kapona yuko vizuri. Kumbe ule mzimu ukaja, hajui kilichoendelea, wakatumia dawa akaingia kwenye kile chakula. Kwa hiyo naye alizurika wote kabisa pale, tukazurika, tukapata shida namna hiyo.
Haya, asante sana. Sikia maneno hayo. Umeelewa?
Mtumishi anasema amewahi kutengeneza ajali. Akatengeneza ajali, nikipanda kwenye pikipiki, kipindi hicho bado ananiwinda. Nikipanda kwenye pikipiki tengeneza ajali kwamba nina imani kwamba endapo ajali ikija kutokea nikisema nikishtuka tu kupoteza ile imani, waingie kwangu wachukue nafsi yangu. Kuanzia hapo nitaanza kuhubiri hewa na kuwa mtumishi madhabahuni, lakini sina chochote kile. Na nguvu ya upako ya kuombea watu na uponyaji yote itaondolewa. Hayo yote yakashindikana, ndio akaamua kusalimisha kila kitu. Lakini pili, jambo jingine kwa faida au kuwaweka sawa wachungaji. Yule mchungaji ambaye aliondolewa kule Rwensinga, wana uwezo, anasema tulihusika, tulitumwa kwa ajili ya mchungaji kumtengenezea mazingira ya, wakaandaa kitoto wakakishawishi na mama yake ambaye wala hajaokoka, baba hajaokoka, wakakishawishi mchungaji akakiomba nikae nacho kile kitoto, akaishi na ile mtoto mle ndani, hatimaye akamletea tamaa baba yule, akaruhusu kitoto chake cha kike. Historia anayo, labda mmoja anaijua. Ana mambo mengi, ana njia nyingi. Anasema tunaweza kumtupia mtu mchungaji silaha akajikuta katenda dhambi akaingia kwenye zinaa. Hiyo ndio shughuli zao, kuharibu kazi ya huduma. Na ninamshukuru Mungu kuona kwamba niko hai. Leo ni mwezi wa 3 niko naye na ni ushindi.
Amen.
Na nyongeza ya hapo baba, humu miongoni mwa watu walioko hapa kuna wanaukoo wake wako hapa, lakini pia anasema baadhi ya wanaukoo hawajitambui kama wao pia nao wanahusishwa katika nguvu za giza.
Haya.
Hawajui, ila wao wanaabudu, wanaingia na kutoka. Kuna uwezekano mtumishi wa Mungu washirika kuwa kanisani wanaabudu, wanafanya kila kitu, lakini kumbe ikifika usiku wanatumikishwa katika ufalme wa giza. Yeye hivi vitu amevilisi kwa baba yake. Baada ya hapo, baada ya kuvishika akaamua kujiendeleza, ndo ameenda nani Kigoma, ameenda nchi nyingi, amesema ameenda mpaka kwenye nchi nyingine wanaabudu wakiwa wamevaa uchi. Amekwenda sehemu nyingi sana, hakuna sehemu asikupafahamu.
Haya, asante sana. Hadithi ni ndefu sana. Ya, anayo mengi ila muda sio rafiki. Ulikuwa na chata, ulikuwa na namba ngapi kwenye ufalme wa shetani?
Mimi nilikuwa na 5, nilikuwa ni SR, ilikuwa ni S nyota R, halafu namba ilikuwa 25.
Mchawi yote lazima uwe na namba. Wachawi wafahamiani kwa majina kama mimi namfahamu Selekwa. Ni namba tu, SR kama jeshini tu, SR so and so number 5. Kwa hiyo mnapokutana tu shetani anawafahamu wote kwa namba. Na ndio maana siku za mwisho kuna 666. Wote wanadamu wanapigwa hizo namba. SR ngapi? SR nyota 23.
SR nyota, namba zenyewe zilikuwa namba 25.
Aha, namba 25.
Ndio.
Ulikuwa umekuweka mahali au ulikuwa umeziandika wapi?
Mimi zilikuwa ziko hapa begani.
Zilikuwa begani hapo.
Ndio, yani kwenye nguo.
Okay. Kwa hiyo walikuwa wanakutrack tu kirahisi, hata ukikimbia wao wanatafuta namba, wanakujua kwamba mtu wetu yuko pale, mtu wetu yuko pale, mtu wetu yuko mahali fulani. Ah, shughuli umesikia hiyo? Shughuli umesikia hiyo? Hawa watoto
Huyu wa Kishau alikuwa ametumwa na bibi yake
kuja kufanya nini?
Hebu tuzungumze naye kidogo. Aha. Tugambile.
Kwa jina naitwa Happiness Devocatus. Naishi Kisha, nilikuwa naota naitwa ananichukua kupaa.
Ulikuwa unachukua kupaa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unapaa wapi sasa?
Walikuwa kuna mtu alikuwa anakuja naingia kwenye bati kwenye nyumba yetu, ananiita hivi njoo twende kuna hivi. Ananichukua porini, yeye anaenda kwenye maji, anakuja ananiambia hivi njoo twende.
Kwa hiyo ulikuwa unapaa.
Ndio.
Na hapo ulikuja kufanya nini?
Nilikuwa niko kwenye dini ya Roma, nilivyomwambia kaka yangu akaniambia eti uje kwa mchungaji Robert akuombee.
Ndio ukaja hivi.
Ndio.
Au walikutuma kuja kuroga?
Hapana.
Ulikuja ukombolewe.
Ndio.
Hutaki uchawi?
Ndio.
Unaitwa nani?
Happiness Devocatus.
Happiness Revocatus.
Ndio.
Ah, ulishakula nyama?
Hapana.
Umekunywa damu?
Hapana.
Ndio ulikuwa unaanza kupaa.
Ndio.
Unapaa kama kandege, unatoa mahali fulani unapaa tena. Sikilizeni jamani, hali ni mbaya sana. Uchawi kila kona, na huyu ni hao hao. Haya, sasa kwa kuwa muda wetu umekwenda, bado ibada zina kesho nayo ni siku, tutaendelea kusikiliza. Nyinyi wachawi mliobaki, mlioko wako wapi wengine wote? Aha. Sasa kesho tukisema huyu naye aseme, muda unaenda. Wote wakisema waseme hawa wazungumze. Huyu anataka kusema.